Kipenzi changu Helena,
Abe Lazizi, nyonga mkali aini.
unajua ni miezi sasa na masiku yashapita, lakini
Lakini nini tena jamani?
nahitaji nyumba hii changamke, angalau na sisi tuwe na mtoto angalau wa kutusumbua humu ndani.
Oh, usijali jamani, muda ukifika Mungu atatubariki na sisi tutapata. Usijali kipenzi.
Sawa, nakuelewa mahabuba wangu.
We tena hayo mambo yako. Hawa shoga yangu, nimekuja hapa mwenzoni na matatizo, yaani nina shida, sijui hata nifanye nini, mimi sijui hata nifanyaje. Da.
Lema udugu wangu, kwanza karibu, maana umekuja nimemchaa. Haya, niambie shida gani?
Hawa samani, yaani naomba nitanguze samani, sababu kuna kitu ambacho sikukwambia hapo mwanzo. Hivi ninavyokuambia, nimetoka kwa nyumbani kwa Mtimkavu. Mtimkavu anahitaji nimzalie, anahitaji mtoto, na mimi hapa unaponiona sina uwezo wa kuzaa, sababu kwenye usichana wangu nishatoa mimba nyingi sana. Kwa sasa kupata mtoto inakuwa ni shida kiupande wangu. Sijui hata nifanyaje yani.
Nakupa pole sana rafiki yangu. Unajua sisi wanawake usichana unatuadaa sana, tunashawishika na vitu vidogo sana, tamaa za kijinga leo hii zinatuponza. Ona sasa, hata sijui nakusaidiaje shoga yangu.
Hawa, unajua kabisa mimi sina kimbilio lingine Hawa zaidi yako. Wewe ndio rafiki yangu wa karibu. Nimekuja hapa nahitaji ushauri kutoka kwako Hawa. Unajua hujawahi kunifelisha kwenye mpango wetu.
Sasa basi, ongea naye, mwambie kwanza bado kwa sasa ndio kwanza tumejuana mwezi tu, hapo tusubiri bado japo miezi 3, au mdanganye pia mpaka kuoe.
Hey! Hey! Mwanaume kizunguzungu wewe, fezuri mkubwa, una hata haya kichefuchefu wewe.
Mke wangu, mbona hivyo? Hata salamu?
Ungetaka salamu ungekaa kimya siku zote hizo na kuniona mimi sifai.
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha hadharani, si ndio? Huu si ustaarabu.
Sio ustaarabu. Wakati nimetokea nyumbani kule nimekuta mlango umefungwa. Pia nimeambiwa una mwezi sasa hujakutokea pale nyumbani. Kumbuka tulikotoka, mme wangu.
Rudi nyumbani, nitakuja tuongee. Sasa hivi kuna sehemu nawahi.
Mbona naye kuwa mjanja, mwambie mtoto wa nje ya ndoa ni haramu. Mwambie akuoe kwanza na mtoto tutazaa.
Shoga yangu, yaani hilo unaloliongea kama ulikuwa kwenye akili yangu, na mimi nimemwambia hivyo hivyo, nimemwambia anisubirie bado mapema, Mungu atakusaidia nitamzalia. Lakini najiuliza maswali, atasubiri mpaka lini? Mimi sio wa kuzaa leo wala kesho.
Unategemea atasubiri mpaka lini? Najua yaani nimekumbuka msemo ya wahenga, siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Sasa ndo haya yameonikuta mwenzio.
Sasa shoga yangu, hapa umefika mama mipango, niachie mimi, nitakusaidia hilo, ondoa hofu. Karibu, maana nilikuwa naandaa chakula hapa, nikaandaa huko mezani.
Shoga yangu, mimi kusema kukaa kai niloleta ndo hilo, kwa sababu kichwa kinaniuma. Ngoja tu niondoke. Tuonane siku nyingine, naomba ulifanyie kazi hilo swala langu.
Ondoa shaka kwa hilo, hiyo ni kazi yangu, mimi nitakusaidia. Karibu, maana nilikuwa naandaa chakula hapa, maana njaa tena unajua zinauma, lakini karibu, wala ondoa hofu wewe.
Wewe tena. Haya bwana.
Hawa.
Be,
Vipi?
Poa, mbona hivyo?
Hamna kitu. Hujaona shemeji yako kupita hapa?
Shemeji yangu nani?
Kwani shemeji yako nani? Mtimkavu?
Hapana, sijamuona kupita.
Hujamuona?
Ndio.
Mungu wangu.
Kuna tatizo?
Ah, hamna shida.
Yule dada alikuwa anamtegemea kuja kununua hizi hereni, naye kashapata na matatizo. Si hata nitafanyaje, maana nahangaika nazo tu. Okay, anyway, nitajua cha kufanya.
Shoga yangu, mimi sijajua kama Mungu kanipa kipaji, ila kwa sasa nimejua.
Kipaji gani Mungu kakupa tena shoga yangu?
Umbea. Sasa hivi nalipwa kila ninapopeleka umbea.
Du, unamaanisha unalipwa kisa umbea?
Ndio, mimi mtoto wa mjini, sina mbambamba.
Shoga yangu badilika, utaishi maisha hayo mpaka lini? Umri unazidi kwenda, utakuja kuzeeka na umbea wakati wenzako wanazeeka na watoto.
Wewe naona unanipanda kichwani, naomba utoke kwangu. Toka kwangu!
Basi shoga yangu, utani.
Huu si utani. Mimi sipendi nikiongea kitu mtu asinisapoti.
Basi nakusapoti, endelea na umbea wako kama unaona nakulipa. Sawa shoga yangu?
Hapo sawa. Watu wananipa kwa ajili ya umbea. Karibu, wala sikusindikizi maana umeniudhi.
Amina. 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 Amina.
Mume wangu, Mtimkavu, Mtimkavu, mume wangu, mume wangu, mimi hapa Amina. Mume wangu, nimekufuata, uko wapi?
Mume wangu. Tiani gani mimi leo? Mume wangu ananisikia, toka basi. Masani gani yote kuja kuniua? Mtimkavu.
Poa, vipi mwanangu?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Ah, kweli mwanangu. Vipi?
Ah, safi.
Shwari au sio?
Fresh kabisa, vipi?
Poa. Sema mwanangu, samahani bwana. Niko na mchongo wangu mmoja kidogo na upushi.
Mchongo?
Ah, niko na hereni zangu fulani vile za dhahabu, mshikaji wangu naziuza, nishatafuta sana mtu wa kununua, lakini
Mchongo gani? Hebu tuzione hizo leo.
au vipi? Ah, kweli umetisha mwanangu.
Poa, vipi? Upo sawa kweli?
Sorry mwanangu. Hii dude mwanangu nimeziacha mezani geto. Kwa sababu mimi natoka nilikuwa nataka nichukue t-shirt yangu nivae nini, nimeziweka juu ya meza. Sasa nakuja huku tena ninaongea masuala ya biashara alafu kumbe nimeziacha ndani kule. Sema sio swala. Nisaidie kitu kimoja, sawa? Wewe nije namba yako au nikupe namba yangu afu tutawasiliana.
Karibu ukae. Yeah. Karibu.
Asante dada.
Huko utakako kwema.
Za utokako sio kwema. Kwanza naomba maji nishushie.
Haya, ngoja nikupe kwanza nisikie huyu. Maji yenyewe basi hayana hata baridi kivile.
Shoga yangu hivyo hivyo, kwa maana limenikauka balaa.
Unasemaje?
Au ndo tunacholeshana nini? Maana
Ah, mimi sina masiala na wewe bwana mshikaji wangu. Au mimi unanijua?
Poa. Yeah.
Hii hapa mwanangu, hii hapo nini jue? Tumie message hapo. Au ni bipu hivi.
Basi poa mwanangu, usiwaze.
Au sio? Baridi mwanangu, sema nikikucheki sasa ziniangushe mshikaji wangu.
Wewe usiwaze, hapa.
Hapo shanti ya moyo, ndio maana shanga ikalazo sana.
Usiwaze maswala au usiwaze.
Ah, kweli aminia mwanangu. Baridi poa.
Poa poa.
Onana basi au vipi?
Poa.
Baridi.
Kule ulikuwa na kiu.
Kwa nilichokutana nacho huko, acha niwe na kiu. Tena ningekufa kabisa, bora hichi kiu. Shoga yangu leo simekutana na shemeji yako bwana. Mtimkavu. Mimi naelekea zangu hivi, anatoka huko. Pale Sabasaba. Tukazungumza tuliyazungumza. Sida anashikana zake na mimi nishikana zangu. Mimi kashikana za kwake yeye.
Kama kawaida yako.
Alipo nipo. Si unanielewa? Anapotoa nyayo yake na mimi naweka kwangu. Nimemfuatilia mwanzo mwisho shoga yangu. Kila kona hii na mimi nakula hii. Akinyooka na mimi naye. Mwanzo mwisho. Kilichoenda kunikuta huko. Mungu na malaika ndo shahidi. Yule mwanaume yule mbaya, mchawi, mshirikina, ninachotaka kukwambia katika huu umbea wako unaonifanyia, kuwa makini naye.
Shoga yangu. Kwa hiyo tu ondoa shaka. Ng'ombe yangu sifanye bure bure. Kitanga nimeaga.
Wacha wewe.
Sasa nimevuka ile baba. Nimeaga mizimu yote. Ndio maana nikafika hapa. Upo?
Dada unaongea kilichonikuta mimi hakija kutokea. Ila kikija kukutokea mdomo utaufanya fya huo.
Ah, uoga shoga yangu.
Asante. Picha kamili linakuja. Bwana yule katika kumfuatilia fuatilia. Hapo kati hapo kuna nyumba fulani hivi na kigeti hivi oversize. Alina geti vile kubwa kama la kwangu. Ni oversize. Ina marumaru nje. Akazama mle ndani yule bwana. Kama unavyonijua udugu wako. Sikulaza damu. Na mimi mpaka pale nikafungua geti. Picha linaanza. Baada ya lile geti, kuna kimlango cha mbao ndio uingie mule ndani. Dada umejifungua wenyewe ule mlango. Nilipiga hodi yangu ya kwanza, ya pili, mlango ukapiga waya. Wakajua ndo nitaogopa. Nikazama mpaka ndani. Si unanielewa? Sasa nilipozama humo ndani yalonikuta.
Kwanza shoga yangu.
Nyie uchawi upo dada.
Si nyumba ile pale kati? Hiyo nyumba mimi naijua.
Unaijua?
Mimi tena kwa kiherehere changu. Na siku nilipita pale. Nikamkuta binti ndo anafagia, ndio maana akaja kafagia ule umbea.
Najua unahangaika kuzitafuta hizi, utahangaika sana, hauzipati. Na nikikusikia unazungumzia hizi, nitakufanya kitu kibaya ambacho tayari haujawahi kufanya.
Ndio yule mke mwenzangu.
Kaingizwa pale.
Sasa picha ndo inakuja, si unanielewa? Kumbe kaenda kwa yule mwanamke. Ningekutana naye face to face, yaani ndo uso kwa uso na mke mwenza, sijui ingekuwaje, pangechimbika bila jembe humo ndani. Lakini nilokutana nayo dada, sijui kama nitaenda tena mle ndani.
Kwa nini?
Nilivyoingia sasa mle ndani dada, sauti za watoto wachanga, sio watoto wachanga, maana segasi mbele kugeuka ukaangalia peupe, hamna kitu chochote. Sikaanza kutoa jina langu, Amina, Amina, Amina. Dada, mtu simuoni, kila nikimuita MTIMKAVU atoke huku wapi?
Mkumbuke ukafikia huko.
Kote hayupo, kila nilipomtafuta simuoni.
Haya, ndio kitu mtego chako mkikuta.
Sijamwona hata mtu mmoja dada, nakwambia nasikia sauti watu sioni. Si unanielewa? Nimekoma, mimi sikanyagi tena mle ndani. Mcharuko wangu wote unaojua huu. Umafia wangu wote unaojua. Nimetoka salama, nimemshukuru Mungu alhamdulillah.
Usiseme hivyo shoga yangu. Mwanamke kujiamini. Wewe njoo nitakupeleka kwa mtaalamu wangu. Ukamweke hapa. Hapo ukutie. Na ukienda siku nyingine utamkuta yeye na kitu chake.
Tupo na mtoto wa Kizaramo hapa, tutaungana na Mzaramo, hatoboi yule.
Unaona eh?
Yaani hatoboi, si unaelewa? Basi shoga yangu usiwaze kuhusu hilo.
Sawa.
Gharama yoyote nitatumia.
Sawa.
Mimi acha niwahi nyumbani nikapunguze kwanza stress.
Haya. Haya, karibu.
Tutaonana udugu.
Haya shoga yangu, mimi wala sikutoi.
Haya poa udugu.
Mume wangu huyo. Wewe nawe unapenda kunitisha. Mbona unapita mlango wa nyuma leo?
Kwani wenyewe sio mlango? Hapa ni kwangu. Huwezi nipangia mlango wa kupita.
Sawa mume wangu, karibu. Nitakuandalia chakula au maji ya kuoga.
Hebu njoo mara moja hapa nina maongezi na wewe. Mke wangu.
Bwana.
Hivi unakumbuka nini nilikwambia kuhusu hao mashoga zako? Naongea na wewe. Maana hamna kitu cha msingi mnachokuja kuongelea humu ndani. Ni masuala ya umbea umbea tu, umbea umbea tu, mdomo mdomo. Sasa nasema hivi, kama umenichoka bora uondoke.
Kwanza naomba unisamehe. Alafu sitarudia tena.
Basi sawa. Chakula nitakula baadaye. Ila niandalie maji ya kuoga kwanza, nipo chumbani.
Huyu mwanamume ananiona. Anaanza kunipanda kichwani. Nitamweka hapa. Ambaye mimi anafanya nipate pesa. Nibadilishe vijola.
Hereni hizi sasa hivi ni miliki yangu. Nitapambana kuhakikisha mali yote itakuwa chini yangu, na najua hakuna anayeweza kunizuia.
Shemeji, leo nimekuja lakini na habari nzito. Samahani na nakuomba radhi kwa ile nitakalokuambia. Leo Amina kaja kwangu, kaja na habari nzito, mimi mwenyewe siamini. Yaani kanielezea mambo makubwa kuwa wewe ni mchawi. Nimekutana leo njiani, ulipofika mbele tu Hamadi ukageuka ukawa mimi.
Na mwanamke mimi kananishobokea, sio kama mimi namtaka, shobo zake tu. Kwa maana hiyo, ila shachanganyikiwa kiakili, kishapagawa. Ndo maana kila mtu ambaye anayemuona anafikiria ndo mimi. Hapana.
Lakini shemeji, mimi najua mambo hayo hauna. Wewe mwenyewe mtanashati, shemeji yangu handsome, mwenye mipesa zake mjini, najua tu anakuzulia. Au uongo shemeji yangu?
Sawa. Sasa mimi sina mbambamba. Kanywa maji ya kunywa.
Wow.
Usijali shemeji yangu, wewe ndo shemeji yangu wa mjini, shemeji yangu wa faida, shemeji yangu ambaye huna mbambamba na ukifa uozi mjini. Sasa basi naondoka, kila litakalojiri nitakuletea.
Sawa. Sasa hapo kila ambacho kitachokuja usiache kunifuatilia, kuja kuniletea ripoti. Nataka kufunga king'amuzi kuliko hao wanaofikiri wanaambiwa wana ving'amuzi.
Haya, nisalimie Walolala, maana Lolala amshwi. Mwambie Elena nilikuja.
Sawa, karibu.
Haya, asante mwaya.
Basi sawa.